Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Striker mpya aliyeweza kusajiliwa kunako klabu ya The Young Africans, hapa namzungumzia Fiston Abdul Razaki, nyota huyo ambaye aliweza kutokea kunako maeneo ya Burundi, na mashabiki wengi wa klabu ya The Young Africans waliweza kufurahia ujio wa nyota huyo, ambapo Yanga waliweza kumsajili striker huyo kupitia dirisha dogo la usajili, na hadi tangu aweze kutua kunako kikosi hicho cha Yanga bado hajaweza kuonesha yale makeke ambayo mashabiki waliweza kutegemea kuona kwa striker huyo ambaye aliweza kutokea kunako maeneo ya Burundi, na ni ingizo jipya kabisa kunako klabu ya Young Africans katika dirisha dogo la usajili kwa msimu mpya kabisa, msimu wa 2020 2021, na Yanga ndani ya mchezo ya raundi ya pili tumeweza kushuhudia akiweza kukusanya jumla ya pointi 3, ambapo tumeweza kuona mchezo wake dhidi ya Tanzania Prisons aliweza kulazimisha sare ya bao 1-1. Mchezo dhidi ya Mbeya City tuliona sare nyingine ya bao 1-1, huku ule wa Kagera Sugar tuliweza kushuhudia sare ya mabao 3-3. Sasa taarifa ambayo nakusogezea kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na Mrundi Yanga afunguka sababu ya Fiston kutoonyesha makeke. Mrundi Yanga afunguka sababu ya Fiston kutoonyesha makeke ndani ya klabu hiyo ya The Young Africans yenye makazi yake kunako maeneo ya Twiga na Jangwani. Niweze kukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Fiston Abdul Razaki, ingizo jipya kabisa ndani ya kikosi cha Yanga, ameweza kukingiwa kifua na kocha mkuu wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Mrundi Cedric Kaze, raia wa Burundi, kwa kushindwa kuweza kuonesha makeke ndani ya uwanja. Nyota huyo ambaye aliweza kusaini dili la miezi 6, mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya African Sport uwanja wa Azam Complex, ambapo nyota huyo aliweza kutumia dakika 78 katika mchezo wa kirafiki, na mchezo wake wa kwanza ndani ya Ligi Kuu Bara ilikuwa ni dhidi ya Mbeya City kunako uwanja wa Sokoine, ambapo tuliona kocha Cedric Kaze aliweza kumpa nafasi striker huyu, ambapo aliweza kuwatumia mastriker wawili. Hapa kulikuwepo na Fiston Abdul Razaki pamoja na Michael Sarpong, na nyota huyo aliweza kutumia dakika 78 katika mchezo huo, ambapo tuliweza kushuhudia sare ya bao 1-1, huku goli la klabu ya Young Africans likiweza kuwekwa kimiani na Deus Kaseke. Na mchezo ule wa kirafiki dhidi ya African Sport tuliweza klabu ya Young Africans wakifungwa bao 1-0. Sasa kocha huyo Cedric Kaze amesema kuwa bado hajajenga mazoezi mazuri na wachezaji wenzake ndani ya uwanja, hivyo atakuwa kwenye ubora wake kwenye mechi zake zijazo, ambapo ameweza kuomba mashabiki wasiwe na mashaka. Nikimnukuu alisema kwamba ni mchezaji mpya kwa sasa, bado hajazoea ile mikimbio ya wachezaji wenzake kama ambayo naye hajawazoea, ila ninaamini kwamba baada ya muda atakuwa kwenye ubora na atafanya vizuri ndani ya uwanja. Alitamatisha kwa kusema hivyo Mrundi huyo Cedric Kaze, ambapo Februari 17 Yanga iliweza kukamilisha kazi ya kusaka pointi 3 mbele ya Kagera Sugar inayonolewa na Mecky Maxime kunako uwanja wa Mkapa. Na kwenye mchezo huo wa kwanza msimu huu Yanga iliweza kushinda bao 1-0 uwanja wa Kaitaba, na mchezo wa tarehe 17 timu hizi ziliweza kugawana pointi 1-1 kwa kuweza kufungana mabao 3-3, mchezo ambao uliweza kukusanya mabao mengi ndani ya uwanja wa Mkapa kwa msimu 2020 2021, ambapo mabao ya klabu ya The Young Africans yalifungwa na Tuisila Kisinda. Nyota mwingine aliweza kufunga bao kwa siku ya tarehe 17 alikuwa ni Deus Kaseke, Na goli la mwisho liliweza kufungwa na Tonombe Mkoko, ambapo tuliweza kuona mchezo ambao ulikuwa na kashikashi nyingi uwanjani na baadhi ya wadau wa masuala ya soka kunako klabu hiyo ya Young Africans waliweza kusema kwamba mchezo huo kwao waliweza kunyimwa baadhi ya penalty. Sasa kikubwa tu ni kusubiri na kuona kwamba kwa sasa hivi Yanga watafanya nini kuelekea mchezo wao dhidi ya klabu ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao unapigwa kwa siku ya kesho. Na mchezo huo kunako raundi ya kwanza tuliweza kushuhudia Yanga wakiweza kukusanya pointi 3, ambapo tuliona Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kwa mchezo huo ambao Fiston hakuwa sehemu ya kikosi hicho cha Yanga inayoongoza ligi ikiwa nafasi ya kwanza na pointi 46 baada ya kuweza kucheza jumla ya michezo 10, na Fiston kunako mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar hakuweza kupewa nafasi na kocha wa klabu hiyo ya Young Africans, hapa namzungumzia Cedric Kaze, ambapo hadi hivi sasa wachezaji ambao ni vinara katika harakati za kucheka na nyavu yuko Meddie Kagere, ambapo anaongoza kwa kufunga magoli 9 na anatokea kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akifuatiliwa na John Bocco. Rafael Adebayo ana mabao 8 na anakipiga kunako klabu ya Simba Sport Club. Yuko Adam Adam ana magoli 7, yuko Meshaka Abraham akitokea klabu ile ya Gwambina FC ana mabao 7, yuko Prince Dube ambaye anatokea katika klabu ya Azam FC naye pia ana mabao 7, yuko Clatous Chama ambaye anatokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ana mabao 6, yuko Deusi Kaseke anayekipiga klabu ya Yanga ana magoli 6, yuko Raizini Hafiz ana mabao 5, Sefu Abdalla magoli 5, Afol Maganga ana magoli 5, Yusuf Muhilo ana magoli 5, yuko Ayubu Lianga nyota huyo anakipiga katika klabu ya Azam FC ana mabao 5, yuko Chris Mugalu ana mabao 4, Relato Silosajo ana mabao 4, Yokube Songne magoli 4 anakipiga kunako klabu ya Young Africans. Obrey Chirwa klabu ya Azam FC ana mabao 4, Bergmana Bless nyota huyo wa Namungo ana mabao 4, Michael Sarpong ndani ya klabu ya Young Africans striker huyo ana mabao 4, sawia na beki Lamine Moro ana mabao 4, yuko Deogratias Mafie ana magoli 4, Daniel Lianga ana mabao 4, yuko Kibu Denisi ana magoli 4, yuko Idinado ambaye naye pia kwa sasa hivi ana mabao 5, ambapo kwa siku ya jana klabu ya Azam FC waliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 2 dhidi ya klabu ya Mbeya City, na tuliweza kushuhudia Azam wakikusanya pointi 3 na wanafikisha jumla ya pointi 36 hadi hivi sasa, na wanasalia kunako nafasi ya tatu kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakishika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya pointi 42, wakati Yanga wao wanasimama nafasi ya kwanza wakiwa na jumla ya pointi 46 hadi hivi sasa wakiwa wameweza kucheza michezo 20. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanitia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Unaweza kulike story zetu, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu ni kuambia bye bye.